Zaidi ni mkuu wa majeshi mstaafu nchini General Davic Mwamunyange jana amefungua rasmi mashindano ya gofu ya kuadhimisha miaka 10 tangu kuanzishwa kwa klabu ya gofu ya Lugalo ya hapa Dar es Salaam.
Mwamunyange ameungana na viongozi mbalimbali wa klabu ya Lugalo akiwemo mwenyekiti wa klabu ya Lugalo Luwongo, mwenyekiti wa maandalizi wa maadhimisho miaka 10 ya klabu hiyo Edmund Mndolwa, pamoja na mkuu wa majeshi mstaafu ambaye ni muasisi wa klabu hiyo George Waitara katika kuzindua mashindano hayo. Mara baada ya kuzindua, mkuu huyo mstaafu wa majeshi akatoa wito kwa wanamichezo kupenda mchezo huo kwa kuona heshima kubwa duniani, huku akipongeza uongozi wa klabu ya Lugalo kwa kuboresha miundombinu ya viwanja.
Golf Club sio tu kwamba ni klabu hai, bali imeendelea pia kujiboresha siku hadi siku mpaka kufikia hatua hii ya sasa. Kwa sababu hiyo, ninayo furaha kubwa sana kuchukua fursa hii kuwapongeza wanachama wote wa klabu hii kwa kutimiza umri wa miaka 10.
Katika hatua nyingine, Mwamunyange amewaomba wadau wa mchezo huo na wakazi waliopo karibu na viwanja hivyo kujitokeza kwa wingi kucheza mchezo huo na kuachana na dhana potofu kuwa mchezo wa golf huchezwa na watu wenye kipato kikubwa.
Uhai wa klabu unatokana na uhai wa wanachama. Ukiona wanachama hai wanaupenda mchezo huu, wanakuja wanawavuta na wengine, basi klabu inakuwa ni hai. Kutokana na mchango wao mkubwa, ndio maana klabu yetu imeweza kuendelea kuwa hai na kuwa imara mpaka kufikia siku ya leo, na nina imani kubwa kabisa kwamba itaendelea kuimarika siku hadi siku kwa sababu ya mchango huo unaotolewa na hawa maveteran.
Naye mwenyekiti wa maandalizi wa mashindano hayo Edmund Mndolwa amesema wanajivunia kwa kiasi kikubwa kudumu kwa viwanja vya Lugalo, kwani heshima ya mchezo wa golf imeendelea kukua kila wakati.
Ni furaha kuwa tuna kiwanja cha pili hapa Dar es Salaam cha mashimo 16, 18, kwa sababu huko nyuma ilikuwa ni kiwanja kimoja tu cha Gymkhana ambacho kilikuwa na 18 holes, lakini sasa hivi hapa Dar es Salaam kuna kiwanja cha pili. Ukiangalia miji mingine mikubwa kama Nairobi, unaweza kukuta pale Nairobi kuna viwanja zaidi ya 20 pale.
Tumeamua kudhamini michezo hii ni kwa sababu ya kwamba bima yetu pia inayo kipengele ambacho kinahusiana na michezo sana sana michezo hii ya golf, kwa sababu tuna cover wachezaji wenyewe kama wakipata maumivu, wakiumia, na vitendea kazi vyao pia wanavyovitumia kama vikiharibika.